Mtu ana acheni na uchawi yetu. Nyinyi kaa na yenu. Ukiona Wakisii ni wachawi, wewe ona venye unaona. Unajua hii ni personal.
Hapana, oda oda.
Speaker, hii ni personal. Unajua mtu akikuita mchawi, akuja aeleze uchawi inatokea wapi.
Usipige. Hapana, hapana. Bwana sisi oda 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 oda.
Na unaona si mara ya kwanza.
Bwana sisi kama watu wa Raila tulianza kuita wachawi tuotu. Na tulizoea hiyo maisha bwana.
Nyinyi ni sasa so aanze kutuambia wachawi saa hii.
Sasa wewe saa hii unaweza kulia bwana.
Ah, hapana Speaker.
Zoea mapema bwana.
Hatuwezi kuwa na hiyo. Sisi si wachawi. Speaker, asante sana bwana Speaker. Mimi leo wacha niongee na mada mbili bwana Speaker. Tumeona message ambayo Ruth Odinga amesema watu wa two term musianze kusherehekea mapema na 2027 mukose agenda. Na Speaker, sisi kama timu Matiang'i bwana Speaker, mimi nataka ODM bwana Speaker. Na mimi naota na mahali nalala bwana Speaker. Nataka ODM bwana Speaker ichanganyikiwe kabisa bwana Speaker. Mimi ninaomba bwana Speaker, mahali ili kwa ODM hii sambaratike kabisa bwana Speaker. Sababu tunataka kupeleka hii chama nyumbani na timu ya Jubilee bwana Speaker. Na timu Matiang'i. Wewe sema ngio ODM bwana Speaker. Sisi kama jamii ya Kisii bwana Speaker, raundi hii watatusamea kidogo. Hatuwezi tembea pamoja. Tumetembea pamoja safari mingi na tumekuja kugundua nyinyi ni wakora. Wakati ndugu yetu anataka urais, sasa ndio mmeanza kujua sisi ni wachawi. Wakati tulikuwa tunasapoti baba miaka nenda rudi, hamukuwa mnaona hiyo uchawi bwana Speaker. Lakini tunataka tuwaonyeshe 2027 na timu Jubilee, na hiyo ndio chama ya Dr. Matiang'i bwana Speaker. Na ndugu zetu kutoka Kisii akiongozwa na Simba Arati. Simba Arati, kama wewe utasimama na ODM, wewe ni one term. Mtu yeyote kutoka Kisii unasimama na ODM, wewe ni one term. Bwana Spika, tumedeclare war. Tunataka kufagia ODM yote Kisii bwana Spika. Irudi mahali ilitoka. Sababu hatuwezi tembea na watu ni wakora bwana Spika. Ikifika wakati wetu wanaturuka bwana Spika. Sasa sisi kama timu Matiang'i bwana Spika tumejipanga. Nyinyi jipangeni William Ruto, tuonane 2027. Unajua bwana Spika, tukikumbuka Biblia kulikuwa na jamaa anaitwa Goliath na mwingine anaitwa David. David ni huyu Matiang'i bwana Spika. Goliath ni hii timu inaitwa Broad-Based bwana Spika. Tunaenda kuipiga mawe kali sana 2027 bwana Spika. Sasa nyinyi endeleeni kutuita wachawi, lakini 2027 ndio mtajua sisi ni kina nani bwana Spika. Mada ya pili bwana Spika, sisi kama wazazi inatukera sana wakati government ya William Samoei Ruto imeanza kuempower watoto na pesa bwana Spika. Unapeaje mtoto wa 18 50,000 bwana Spika? Hata kama wewe ni mzazi, huyo mtoto atakusikia kwa nyumba bwana Spika? Hawezi. Saa hii kwanza Spika, shule zimefungwa. Saa hii sasa hii 50,000 bwana Spika, watoto watajaa club, hawatoki hapo bwana Spika, sababu government imewapea pesa ya kwenda kulewa. Unapeaje mtu 50,000 na ni mtoto mdogo, hana hata mpesa, ataweka hiyo pesa wapi bwana Spika?
We kama kuna swali inua mkono bwana.
Na mimi naambia Dr. Matiang'i.
Kuna swali pale.
Bwana Spika, nina swali.
Yes.
Mbunge anasema kwamba vijana wadogo wa miaka 18. Nataka kuuliza mbunge kwamba sheria ya Kenya inasema mtu mzima miaka yake inaanzia miaka ngapi? Na vijana wanapatiwa pesa wanaanzia miaka ngapi hadi ngapi?
Yes. Asante kwa swali lako. Spika, wacha nijibu mwenzangu. Unajua ukifika 18 years bwana Spika, hiyo si eti wewe ni mtu mzima bwana Spika. Ni miaka tu umetani 18 lakini wewe ni mdogo. Wewe hujui kutumia pesa bwana Spika. Mimi nataka kama ni uwezo, Dr. Matiang'i ukiingia kiti, hata mtu akitoka shule ang'ang'ane na maisha yake kama sisi bwana Spika. Ndio ujue maisha ni nini. Pea wasee pesa bwana Spika. Sisi Dr. Matiang'i ataempower wazazi, si watoto. Wewe ukipea mtoto mdogo pesa atakusikia kwa nyumba. Mtoto ako na 50,000 unamwambia kuja hapa, si atakupiga hata ngumi.
So mi naambia William Samoei Ruto, stop empowering youths, empower parents. Peeni wazazi pesa wapelekea watoto shule. Unapea mtoto shule pesa 50,000 ataingia university. Wakati ataingia university hana hiyo pesa, mzazi anaanza kuhangaika.
Walter, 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 hiyo pesa unataka wapee kuanzia age gani?
Speaker. 30 years and above, Speaker.
And who is a youth?
A youth ni kuanzia 30 na 35. Hii ingine hii bado hajakuwa youth. Ndio anaingia kuwa youth, Speaker.
So ni 30 kwenda juu.
30 kwenda juu. Hao ndio wazazi, bwana Speaker. So mi naambia William Samoei Ruto, na nikimalizia, hata kama utapea watoto pesa, watoto hawezi kupigia kura. Mi naambia watoto, nyinyi pokeeni pesa, lakini mjue hii pesa hakuna kitu mtafanyia. 2027 kula pesa na ni kura ni kwa Matiang'i. Pesa tunajua pesa ni yetu. Pesa kwani Speaker, pesa inatoka wapi anapea watoto? Na university wazazi, lecturers wamegoma, madaktari wamegoma. Hii ya kupea watoto inatoka wapi, Speaker? Si yaunganishe hii pesa apee lecturers warudi. So mi naambia William Samoei Ruto, hata kama utapea watoto pesa, you are going home na hao watoto wako. So sisi tumedeclare war. Sisi tuko na King David Matiang'i, huyo ndiye anakupeleka nyumbani. Thank you very much.